Mulugo, mbunge wa jimbo la Songwe. Leo nimeamua kutembelea kata ya Gua. Lakini kata ya Gua ina kijiji cha Some ambapo kiko mbali kidogo kama kilomita 15 hivi kutoka pale makao makuu ya kata. Na kama ambavyo mnaona, hata waandishi wa habari mnaona, kwa kweli kuna milima mikali sana mpaka tumefika hapa. Tumetumia nguvu kubwa sana. Lakini kwa mara ya kwanza mimi ndo nimekuja na gari leo baada ya kuonekana kampuni ya BGP wameanza utafiti wa kutafuta gesi ya helium katika maeneo haya ya kijiji cha Some, kata ya Gua. Tunaona mafanikio makubwa na kuna indication ya gesi hiyo kupatikana kwa sababu kampuni hii ndio imeanza, lakini kwa ishara ambazo tayari zinaanza kuonekana kwamba ipo, basi kuna kampuni nyingine ambayo inakuja mwezi ujao, mwezi wa pili, kuja kuendelea na utafiti mwingine wa kiwango kingine kwa ajili sasa ya kuona gesi iko kiwango gani. Hawa walikuwa tu wanatafuta mfumo kwamba kweli gesi ipo, hii kampuni ya BGP ya Wachina. Kwa hiyo kiujumla niseme kwamba wananchi wa maeneo haya Gua mpaka Some watanufaika na baada ya kupata hiyo gesi watanufaika na CSR itakayokuwepo kwa wakati huo baada ya kuanzisha production. Lakini kampuni niweze kushukuru hawa watu wa China, wameanza tayari kujitolea. Mpaka hivi ninavyosema tayari wameshasaidia kuwasaidia wananchi wa Some kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti hapa, kutafuta mawe kwa ajili ya kusombelea kwa ajili ya ujenzi wa darasa moja kwa shule ya msingi. Lakini vile vile kitu ambacho kimenifurahisha zaidi mimi kama mimi ni ukarabati wa barabara kutoka Gua mpaka Some. Barabara hii ilikuwa inasumbua sana. Na mimi ninapokuja hapa Some nilikuwa natumia pikipiki, lakini leo nimekuja na gari. Nashukuru sana, lakini wanasema bado wataendelea kuiboresha barabara hiyo ili angalau kuweka katika mazingira mazuri, hata gari ndogo zinaweza zikafika. Kwa mimi natoa shukrani sana kwa kampuni hii na tuwaombee gesi ipatikane kwa wingi ili waweze kuja kuinject mradi hapa. Watu wageni hawaji hivi hivi bila baraka za mwenye nchi. Namshukuru sana Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu kampuni ya BGP China kuja kuanza kufanya utafiti maeneo yetu haya. Kwa kweli kama nilivyosema, jimbo la Songwe lina maliasili nyingi sana, lina rasilimali sana. Upande wa Maleza pale kata ya Mbangala kuna mafuta. Kwa kuna kampuni inaendelea na utafiti wa mafuta. Lakini upande wa maeneo ya Saza kuna madini ya dhahabu. Lakini upande wa maeneo ya kata ya Magamba kuna madini ya makaa ya mawe. Lakini ukija upande wa maeneo haya kama tunavyosema kuna gesi ya helium. Kwa kweli ni utajiri mkubwa sana. Ukienda maeneo ya Ngwala hapa kilomita 40 kutoka hapa kuna madini ya adimu duniani, rare earth. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kuruhusu kampuni hizi zinakuja kufanya utafiti, kwa sababu hawa mpaka wanakuja hapa maana wana kibali cha President Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kuwaruhusu kuja.
Hii kampuni baada ya kufika, vitu ambavyo tumenufaika navyo ni wananchi kupata ajira. Wananchi kwa kweli wamepata ajira ya kusafisha barabara, walikuwa wakilipwa.
Simba Edes, mwenyekiti wa kijiji cha Some. Lakini naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwezesha kufika siku ya leo. Lakini niseme tu kifupi kwamba ujio wa kampuni hii ya BGP kuwepo kwangu kijijini hapa Some, tumepata faida nyingi kwa kweli. Nianze tu upande wa barabara. Barabara ilikuwa ni barabara mbovu mbovu mbovu, lakini leo hii nafikiri waandishi wa habari kama mlivyopita mkaona hii barabara iko vizuri na hata gari taxi inaweza ikafika, ingawa kwa mvua ya siku tatu hizi kidogo miundombinu angalau kidogo imeharibika, lakini wanaendelea kukarabati. Lakini kitu kingine wametusupport ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Some, wameweka mawe, wamerundika mawe pale. Lakini pia kipindi wamekuja mwezi wa 11 wakati tunachoma tanuru, walitusaidia ubebaji wa kuni tukachoma. Lakini pia wana gari ya ambulance ambayo akina mama wanapojifungua inawasaidia, inatubebea, inatupeleka Gua na hata kufikisha Mkwajuni. Kwa hiyo hata watu wangu wanapewa tiba, kwa hiyo wako pale zahanati kwa ajili ya kutusaidia pia hata tiba. Kwa nafikiri itakuwa vizuri zaidi kwamba wanaweza wakawaruhusu kama kuna uwezekano vibali kuwapa haraka, basi wawape ili waendelee kufanya shughuli zao kama walivyofanya tafiti ya kwanza, na wanategemea kwamba wanaweza kuchimba. Lakini kikubwa ningekuwa naomba serikali nayo itusapoti kwenye issue ya barabara, kwa sababu barabara hata mitaro pale haina. Wao wametengeneza tu vizuri, lakini mitaro haipo. Kwa hiyo mvua inapokuja kidogo barabara inakuwa mbaya.